Zote mbili zimekuwa zikifanya kazi zake kwa ushirikiano katika kuhakikisha wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itakumbukwa kuwa suala la mawasiliano ni moja kati ya mambo yaliyomo katika orodha ya mambo ya Muungano. Kutokana na dhana hiyo kuwa mawasiliano ni moja kati ya orodha ya mambo ya Muungano, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inafanya kazi zake kwa karibu sana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, lengo likiwa ni kuhakikisha huduma za mawasiliano zinakuwa bora kwa upande wa Zanzibar. Pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kufanya kazi zake katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ikijumuisha zoni 5, lakini mamlaka hii imefungua ofisi maalumu kwa upande wa Zanzibar inayosimamiwa na meneja wa TCRA afisi ya Zanzibar, Madam Esuvatia Isa Masinga. TCRA afisi ya Zanzibar imekuwa ikitekeleza majukumu yake mbalimbali kama vile: 1. Kusimamia ubora wa mawasiliano, quality of service, unaotolewa na taasisi na mashirika tofauti yanayotoa huduma. Pili, kuwasimamia watu waliopewa leseni kwa kuhakikisha wanafuata masharti waliowekewa ikiwemo utumiaji wa masafa. Tatu, kutoa elimu kwa umma juu ya matumizi sahihi na salama ya mitandao. Nne, pamoja na kusikiliza malalamiko kutoka kwa wananchi kutokana na changamoto wanazozipata kutoka kwa watoa huduma. Katika kuadhimisha miaka 59 mapinduzi ya Zanzibar, TCRA afisi ya Zanzibar kwa ushirikiano wa karibu na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ina mambo muhimu kujivunia kupitia sekta hii ya mawasiliano. Wizara ya Ujenzi kupitia kitengo chake cha habari kimefanya mahojiano na meneja wa TCRA Zanzibar, Madam Esuvatia Isa Masinga, kutaka kufahamu mafanikio ya TCRA kwa upande wa Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, hapa Madam Esuvatia Isa Masinga anaeleza baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ikiwa Zanzibar inaadhimisha miaka 59 ya mapinduzi.
Kwa kweli TCRA kwa hapa Zanzibar ina mambo ya kujivunia. La kwanza ni mambo ya postcode. Unajua hii postcode ilikuwa ni mradi ambao uko chini ya TCRA. Na zile data au zile namba zile zinatunzwa na TCRA. Kwa hiyo kuona postcode, kuona vibao vya mitaa pamoja na namba, kwa sisi TCRA ni hatua kubwa sana, kwa sababu ni kazi ambayo tulianza nayo, tulianza kuhamasisha umma, tulianza kuhamasisha halmashauri mbalimbali. Kwa hiyo mpaka serikali ilipokuja kuichukua kupitia wizara na tunaona kitu kimekamilika, kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, kwamba ni maendeleo kwetu. Lakini maendeleo mengine ambayo ni makubwa sana kwetu ni kwamba huwa sisi tunaenda tunafanya kazi ya kuangalia maeneo ambayo hayana mawasiliano. Kwa hiyo katika maeneo ambayo hayana mawasiliano tumefanya hiyo kazi kwa hapa Unguja na kwa Pemba na pia hata katika visiwa vidogo vidogo. Na matokeo yake katika kazi hiyo tulivyogundua maeneo ambayo hayana mawasiliano, yale maeneo tukawasilisha katika UCSAF, wao wakaenda wakawekeza. Kwa hiyo tuna minara zaidi ya 40 ambayo iko Zanzibar. Tukiangalia ile minara tukiona mawasiliano yanapatikana, chanzo kikubwa ni sisi TCRA kwenda kufanya ukaguzi katika maeneo yale na kuweza kuwagundua yale maeneo na kuweza kuleta mezani ili yaweze kushughulikiwa.
Je, kwa upande wa kufikisha huduma bora ya mawasiliano katika maeneo ya visiwa ambapo mawasiliano ni hafifu, TCRA ina mpango gani kufikisha huduma hiyo katika visiwa?
Wakati tunaadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, kitu kingine ambacho tunajivunia kabisa ni kwamba tumeweza kufika katika vile visiwa vidogo vidogo hapa Zanzibar. Kuna visiwa viko vingi, na katika hivyo visiwa viko ambavyo vinakaliwa na watu, viko ambavyo havikaliwi na watu. Na hivi visiwa tunajua kabisa tunavyozungumzia uchumi wa bluu ni visiwa ambavyo vinaenda kutumika katika wawekezaji. Kwa hiyo mawasiliano ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumeweza kufika kwenye vile visiwa. Na kazi hii tumefanya tukishirikiana na taasisi zingine za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama Wizara ya Mawasiliano na watu wa Wizara ya Uchumi wa Bluu. Kwa hiyo tumeweza kufika vile katika vile visiwa. Na kitu ambacho tumeweza kukigundua katika vile visiwa, mfano tu kwa hapa Unguja kuna visiwa viwili ambavyo havina mawasiliano kabisa, Pungume na Chumbe. Na hivi visiwa tayari tumeshaweza kuwasilisha katika UCSAF ambao wamesema wao wataenda kuhakikisha kwamba mawasiliano yanafika. Lakini kuna visiwa ambavyo vingine mawasiliano yao ni hafifu. Tayari tumeshawaandikia watoa huduma na kuambia kwamba wahakikishe wanafanya kitu ambacho tunaita optimization ili basi maeneo yale yaweze kupata mawasiliano.
Kwa upande wa Pemba, hali ikoje ikiwa tunaadhimisha miaka 59 Mapinduzi?
Lakini kwa upande wa Pemba, wakati pia tunaendelea katika kuadhimisha hii miaka 59, upande wa Pemba tunayo pia la kujivunia kwamba katika vile visiwa vya Pemba pia tumeenda tumezunguka katika vile visiwa na kuangalia maeneo ambayo hayana mawasiliano. Tumepata kule visiwa kama vitatu ambavyo havina mawasiliano kabisa, na tayari vile visiwa tumeshawasilisha majina yao ambapo kuna kuhusika vinafanyiwa kazi, na viko vinne, sio vitatu, ni vinne. Lakini kuna kisiwa kama kile ambacho ni cha Funzi ambacho mawasiliano yake ni hafifu, basi watoa huduma watafanya optimization ili mawasiliano yaweze kupatikana.
Pamoja na mafanikio hayo, lakini pia meneja huyo anayefanyia kazi zake Zanzibar anaelezea mafanikio ya TCRA katika kuanzisha vituo vya mawasiliano katika maeneo ya skuli mbalimbali hapa Zanzibar.
Lakini pia tuna kingine cha kujivunia. Hiki tunajivunia zaidi kwa sababu Mamlaka ya Mawasiliano tuna utaratibu wa kwenda kwenye shule, na tukienda kwenye shule tunaanzisha kitu tunachoita telecenter. Hiki kitu tumekianza tangu mwaka 2017. Tunaenda kwenye shule, tunatoa kompyuta kama 10, tunaanzisha lab. Alafu nia yetu hasa ni kutaka watoto wa wale maeneo wajifunze. Pia tunatoa na service za internet kwa muda wa mwaka mmoja au miaka miwili. Sasa kwa Pemba tuna shule kama tatu. Tuna Kengeja, tuna Uondwe, tuna Utaani ambao tumeshapeleka kule kompyuta na zile kompyuta wanafunzi wanatumia. Na tayari pia tuna utaratibu wa kwenda Makoongwa kule ambayo ni kisiwa ndani ya kisiwa. Kwa hiyo tunajivunia kwamba miaka 59 na sisi kama TCRA kuna kitu cha kuonyesha. Lakini pia ukija kwa Unguja tuna telecenter hizo 4. Tunayo ambayo moja iko Makunduchi, kuna nyingine ambayo iko ndani ya kisiwa kingine ambacho ni Tumbatu ambacho tumekifungua mwaka jana mwezi wa 9 kwa shangwe kubwa kabisa. Lakini tuna kingine ambacho kiko katika hii shule ambayo iko Mkokotoni. Kwa hiyo vitu vyote hivyo sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano tunasema kwamba katika kusherehekea au katika kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar tuna mchango wa kuchangia.
Je, TCRA imejipangaje katika kuhakikisha elimu zaidi inawafikia wananchi, ikizingatiwa kwa sasa tunaelekea katika uchumi wa kidigitali?
Kitu kikubwa ambacho tumesema kama ofisi ya Zanzibar ambacho tunakifanya ni kutoa elimu zaidi, kwamba tunatoa elimu na hizi elimu tunatoa, labda niseme tu, tunatoa kwenye vyuo vya sekondari, tunatoa pia hata na kwa vyuo. Sasa katika vyuo tumeanzisha kitu kinachoitwa digital clubs. Kwa hiyo kwa hapa Unguja tuna digital clubs 9. Kwa hiyo tunahakikisha tukienda tunawaelimisha wao, afu wao waende wakaelimishe wengine. Pia kwa Pemba tunazo 5 digital clubs, ziko 5. Lakini pia tunatumia hasa hizi redio za jamii. Tukienda Pemba tunatumia ile redio ya Micheweni, tunaenda pia tunatumia ile redio ambayo iko kule mkoani. Zile redio tunazitumia sana katika kutoa elimu. Na yote hii ni kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaenda katika uchumi wa bluu, hatuendi hivi hivi, tunaenda tukikwea kidijitali.
Pia tukiwa tunaadhimisha miaka 59 Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, Madam Masinga hakuacha kutoa wito kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya mawasiliano.
Wakati tunasherehekea miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, labda tu ni wasii wananchi kwamba hakikisha kwamba unatumia simu yako vizuri. Hakikisha kwamba tuna maonyesho ambayo yataenda kufanyika. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar taasisi zake zitaenda kuonyesha vitu wanavyofanya. Na hata sisi kama TCRA tutakuwepo. Njoo upate elimu katika banda letu, lakini pia nenda kwenye mabanda mengine, tafuta fursa ambazo unaweza ukazipata za biashara, tafuta fursa ambazo unaweza kupata za kusoma. Kwa hiyo simu yako ifanye kazi ya kuangalia fursa ziko wapi, na hata unapoweka bando yako, tumia bando yako vizuri.
Dr. Mzee Suleiman Mndewa ni mkurugenzi idara ya mawasiliano katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar. Katika kuadhimisha miaka 59 Mapinduzi ya Zanzibar, amepata fursa kueleza kazi nzuri inayofanywa na TCRA afisi ya Zanzibar Kwa kushirikiana kwa karibu na wizara. Vilevile, Dr. Mzee Suleimani Mndewa anaelezea mafanikio yaliyopatikana katika miaka hii 59 kwa kutoa takwimu kupitia shehia 388 za Zanzibar.
Tulipita shehia zote za Unguja na Pemba na tukapima na tukaona uhalisia wa mawasiliano katika shehia hizo. Nitakuja kusema kwamba ukiangalia shehia 255 zimefikiwa na mawasiliano ambayo ni sawasawa na asilimia 98.5 kwa upande wa Unguja. Ina maana kwamba ukiwa na simu yako katika shehia hizo 255 kutoka jumla ya asilimia 100, utakuta kwamba asilimia ndogo imebakia, ambayo hiyo katika maeneo ambayo hayapata mawasiliano yale ambayo tunayahitaji. Lakini kwa upande wa mawasiliano katika visiwa vya Unguja peke yake ni asilimia 98.5, kwa maana kwamba kuna watu ambao wamefikiwa na mawasiliano takriban katika sehemu zote. Lakini hivyo hivyo katika kisiwa cha Pemba, nilisema kwamba kisiwa cha Pemba kina shehia 129, na tulipokuwa tunafanya ukaguzi waweza kujua uhalisia wa mawasiliano katika kisiwa cha Pemba, tumekuja kuona kwamba kuna asilimia 90.7 yote imefikiwa na mawasiliano, kwa maana kwamba tumebakisha asilimia ndogo katika maeneo nitakuja kuyataja kwa nini maeneo hayo hayakufikiwa na mawasiliano. Kwa maana hiyo, kwa ujumla mawasiliano ya simu na ya simu maana yake ni voice au sauti na data. Kutokana na convergence of technology sasa hivi unashindwa kupambanua. Tukisema mawasiliano moja kwa moja tunachukua mawasiliano ya simu pamoja na mawasiliano ya sauti na mawasiliano ya data au na mawasiliano ya video. Kwa maana hiyo, Zanzibar katika hali ya mawasiliano sasa hivi tumekuwa vizuri zaidi ukilinganisha na huko nyuma.
Pia mkurugenzi huyo wa idara ya mawasiliano amepongeza kazi nzuri inayofanywa wote wawili katika kuimarisha sekta ya mawasiliano, ikijumuisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kwa hiyo juhudi alizozifanya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi katika kuboresha na katika kuimarisha miundombinu ya mawasiliano, lengo la Zanzibar kupiga mbele kimaendeleo zaidi. Kwa maana hiyo kwamba katika miaka hii ya 59 ukilinganisha na miaka ya nyuma, sekta ya mawasiliano ndio imekuwa kipaumbele zaidi katika kuleta tija na maendeleo ya uchumi wa Zanzibar. Na tumuombee rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na rais wetu mama yetu pendwa Mama Samia, kwa juhudi zao Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape uwezo wa kuweza kutuongoza na kuleta maendeleo Tanzania na Zanzibar.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amezungumzia jinsi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayofanya kazi zake kwa kushirikiana na taasisi za nje ya nchi pamoja na taasisi za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuleta mageuzi ya mawasiliano.
Sasa kwanza niseme kwamba sisi tunafanya kazi kwa mashirikiano ya taasisi mbalimbali, ikiwa taasisi za Jamhuri ya Muungano, taasisi za ndani, taasisi za nje tunashirikiana nazo, kwa sababu hata nikisema katika masuala haya ya usafiri wa anga lazima tunakwenda na requirements zinazotakiwa kidunia na ICAO, lakini pia usafiri wa baharini tunakwenda na makubaliano pia ya kimataifa IMO, International Maritime Organization, kwa tunashirikiana nao. Ukija kwenye usafiri wa ndani tunashirikiana taasisi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TASA kwa mfano, tunafanya kazi nao kwa karibu sana. Lakini ukija kwenye mambo ya anga tunafanya kazi kwa karibu sana na Regulatory Authority TCAA, tunafanya kazi vizuri nao na Mashirikiano makubwa, lakini hata sisi wizara zetu, wizara hii inashirikiana sana Wizara ya Uchukuzi na wizara inahusika na masuala ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari inaongozwa na mheshimiwa ndugu yangu Nape Moses Nnauye. Tunafanya kazi vizuri sana ya usafiri na uchukuzi, tunafanya kazi kwa mashirika makubwa na Profesa Makame Mbarawa, tunafanya kazi na wataalamu wote, tunakaa pande zote mbili. Juzi tulikuwa na kikao cha mashirikiano katika suala hili.
Mpenzi mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa maandalizi ya makala hii ndio matayarisho ya makala zijazo. Mapinduzi yetu ni utu wetu. Mapinduzi daima.
Leo tunao ujuzi